Okay. Ah, nakuelewa, nakuelewa. Ya. Ya, nilikuwa sipo. Na sasa hivi sizururi sana, hali ya hewa si unaiona hii bwana. Mvua mvua kidogo hizi. Basi sawa. Ah, nashukuru, nashukuru. Kubali wito basi. Kataa neno. Ndio hivyo. We mtu mzima bwana. We kubali wito tu. Ah, basi basi. Asante sana. Njoo, niko hapa hapa nje. Ya. Safi safi. Umekubali wito.
Niache. We, Josephine. Saizi unaenda wapi? Yaani natoka mimi nyumbani na wewe unaanza kuondoka. Unaenda wapi? Sinaongea na wewe Jose. Sio hapo. Ndo umevaa kasuruali sasa mchana huu. Ndo yani hata wewe. Ya, watoto wa sasa hivi, yani ukiondoka wewe na yeye ndo anapata nafasi hapo hapo. Kwa hiyo ile nyumba sasa tunamwachia mganga wa kienyeji. Vitoto vidogo maraya maraya. Usivipe nafasi kidogo. Nani? Kipale. Basi nikazania umekaa uliponiambia nipo kwa hapa nyuma, nikazania umekaa kwa mzee Jose pale.
Ya. Ya. Ah.
Kumbe umekaa hapa.
Bwana.
Ah.
Eh.
Oh, shalom, shalom.
Ai. Shalom tu. Haya, nifuate basi huko.
Tena nikufuate, ndio nimekuja hapa tena nikufuate tena.
Ah.
Kaa tuongee.
Kwani hapo umefuata nini?
Uito.
Si ndio wito nifuate.
Si ndio tuongee hapa baba tena.
Ndio wito huo wenyewe.
Nikufuate tena huko.
Nifuate huku. Umefuata wito. Safi kabisa. Vipi za siku nyingi lakini?
Ah, namshukuru Mungu tutaendelea vizuri.
Sawa sawa sawa.
Jana tu watu wa fellowship ndo walikuja. Ah, sawa naongeza nani huu mguu masazi zao kuzinanibana miguu huku.
Ongeza spidi kidogo. Wapi? Ah, basi wewe twende tu. Ongeza spidi tu. Na kwani nimekaa muda mrefu na hali ya hewa nimeona imechange ghafla. Na safi sana.
Ongea sasa baba, nakusikiliza. Unajua pale nyumbani nimewacha wajukuu wanacheza jikoni.
Ya.
Nimeshatembea toka kule najifunika kama nguo.
Ah, sana umetumia umbali kidogo.
Na wewe unatukata hatua zote hizi.
Kwa hiyo yeye kweli kabisa.
Mimi na ndio hapo napokasirika mimi.
Ya. Safi. Vuka tu. Njoo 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 bwana. Ya. Njoo.
Nani we njoo wapi? Huku wewe unakoniambia si nenda huku wewe unakoniambia njoo wewe, njoo wewe wapi?
Ni wito. Ni huku.
Ngoja samani nani? Kipara samani. Sijakuelewa. Yaani wewe unataka kuzungumza na mimi, unataka tuingie roji?
Ah ah. Usikatae wito. Kukataa neno.
Ndio nakwambia mimi ninakataaje wito na nimekuja hapa. Hilo neno nalotaka kuniambia umo ndani. Neno gani la kuniambia mimi mtumishi wa Mungu unitoe nyumbani kwa balozi Mwakitwange, unitipishe hapa kwa Mwamnyange, umenishusha mpaka kwa Mwakatwila hapa unanileta hapa. Neno gani unalotaka kuniambia guest? Uniambie hapa. Nimekaa hapa niambie hilo neno nalotaka kumbura, uniambie neno.
Si huku. Si huku. Si huku.
Mimi. Yaani wewe ukaniambia mimi jambo, ukaniambia mimi jambo guest.
Kwani ngoja. Ngoja.
Ngoja. Njoo tujadilie huku, njoo tujadilie huku.
Ngoja. Ngoja kwanza bwana.
Yaani mimi unichukua toka kule, unaacha watoto na kuja kuniambia neno guest.
Sasa kataa nini?
Niache. Sasa hili hapa nguntwali mkasiga nampelekea mchungaji, wewe si ndio mzee wa kanisa?
Sasa yote anaenda wapi hayo?
Nakwambia wewe si ndio mzee wa kanisa?
Sasa hebu.
Mke wako nampelekea ili koti na mchungaji. Kumbe pepo la ngono limekuja kwenye kiuno.
Hebu ngoja bwana, tuheshimiane basi.
Uzinzi mkubwa, malaya wewe.
Hebu lete bwana hiyo.
Natukusanyia sadaka kumbe malaya. Nguitwala kwa mchungaji.
Lete basi, amekwisha, lete lete. Wewe. Hebu ngoja kuna.
Nakupigia.
Sawa. Okay. Ah, nakuelewa, nakuelewa. Ya. Ya, nilikuwa sipo. Na sasa hivi sizururi sana, hali ya hewa si unaiona hii bwana. Mvua mvua kidogo hizi. Basi sawa. Ah, nashukuru, nashukuru. Kubali wito basi. Kataa neno. Ndio hivyo. We mtu mzima bwana. We kubali wito tu.
Ah, basi basi. Asante sana. Njoo, niko hapa hapa nje. Ya. Safi safi. Umekubali wito.
Niache. We, Josephine. Saizi unaenda wapi? Yaani natoka mimi nyumbani na wewe unaanza kuondoka. Unaenda wapi? Sinaongea na wewe Jose. Sio hapo. Ndo umevaa kasuruali sasa mchana huu. Ndo yani hata wewe. Ya, watoto wa sasa hivi, yani ukiondoka wewe na yeye ndo anapata nafasi hapo hapo. Kwa hiyo ile nyumba sasa tunamwachia mganga wa kienyeji. Vitoto vidogo maraya maraya. Usivipe nafasi kidogo. Nani? Kipara. Basi nikazania umekaa uliponiambia nipo kwa hapa nyuma, nikazania umekaa kwa mzee Jose pale.
Ya. Ya. Ah.
Kumbe umekaa hapa.
Eh, bwana.
Ah.
Eh.
Oh, shalom, shalom.
Ai. Shalom tu. Haya, nifuate basi huko.
Tena nikufuate, ndio nimekuja hapa tena nikufuate tena.
Ah.
Kaa tuongee.
Kwani hapo umefuata nini?
Wito.
Eh, si ndio wito nifuate.
Si ndio tuongee hapa baba tena.
Ndio wito huo wenyewe. Eh, nifuate huku.
Nikufuate tena huko.
Umefuata wito. Safi kabisa. Vipi za siku nyingi lakini?
Ah, namshukuru Mungu tutaendelea vizuri.
Sawa sawa sawa.
Jana tu watu wa fellowship ndo walikuja. Ah, sawa naongeza nani mguu masozi zao kuzinanibana miguu huku.
Ongeza spidi kidogo. Wapi? Ah, basi wewe twende tu. Ongeza spidi tu. Ya. Kwani nimekaa muda mrefu na hali ya hewa nimeona imechange ghafla. Ya, safi sana.
Ongea sasa baba, nakusikiliza. Unajua pale nyumbani nimewacha wajukuu wanacheza jikoni.
Ya.
Nimeshatembea toka kule najifunika kama nguo.
Ah, sana umetumia umbali kidogo.
Na wewe unatukata hatua zote hizi.
Kwa hiyo ye kweli kabisa.
Mimi ndio hapo napokasirika mimi.
Ya. Safi. Vuka tu. Njoo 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 bwana. Ya. Njoo. Eh.
Nani we njoo wapi? Huku wewe unakoniambia si nenda huku wewe unakoniambia njoo wewe, njoo wewe wapi?
Si wito. Ni huku.
Ngoja samani na nini? Kipara, samani.
Eh.
Sijakuelewa. Yaani wewe unataka kuzungumza na mimi, unataka tuingie roji?
Ah ah. Usikatae wito. Kukataa neno.
Ndio nakwambia mimi ninakataaje wito na nimekuja hapa. Hilo neno nalotaka kuniambia umo ndani. Neno gani la kuniambia mimi mtumishi wa Mungu unitoe nyumbani kwa balozi Mwakitwange, unitipishe hapa kwa Mwamnyange, umenishusha mpaka kwa Mwakatwila hapa, unanileta hapa. Neno gani unalotaka kuniambia guest? Uniambie hapa.
Eh.
Nimekaa hapa, niambie hilo neno nalotaka kumbura, uniambie neno.
Si huku. Si huku. Si huku. Ah.
Mimi. Yaani wewe ukaniambia mimi jambo, ukaniambia mimi jambo guest.
Kwani ngoja. Ngoja.
Ngoja. Njoo tujadilie huku, njoo tujadilie huku.
Ngoja. Ngoja kwanza bwana.
Yaani mimi unichukua toka kule, unaacha watoto na kuja kuniambia neno guest.
Sasa kataa nini?
Niache. Sasa hili hapa nguntwali mkasiga nampelekea mchungaji, wewe si ndio mzee wa kanisa?
Sasa yote anaenda wapi hayo?
Nakwambia wewe si ndio mzee wa kanisa?
Eh, sasa hebu.
Mke wako nampelekea ili koti na mchungaji. Kumbe pepo la ngono limekuja kwenye kiuno.
Hebu ngoja bwana, tuheshimiane basi.
Uzinzi mkubwa, malaya wewe.
Hebu lete bwana hiyo.
Natukusanyia sadaka kumbe malaya. Nguitwala kwa mchungaji.
Lete basi, amekwisha, lete lete. Wewe. Hebu ngoja kula.
Nakupigia.
Haya sasa, narudia tena, kataa vyote, kataa neno, kataa na wito. Sijui tunaelewana? Yaani una akili zako, umemwita mtu hajakataa neno, kasikiliza neno, kaja kasikiliza wito, unakuja unamchanganya. Hapa kuna neno, umeambiwa kataa neno, usikatae wito. Sasa mimi nasema kataa vyote. Unataka kuleta mambo ya kiuno.